Hello, ni kusalimu tena. Asante kwa kuchukua muda wako tena kukutana na mimi siku hii ya Jumatatu. Tunaendelea na somo letu zuri sana la kwa nini tujifunze kuhusiana na upendo, na ninategemea kuna vitu mpaka sasa hivi umevipata au unajifunza unavyoendelea kunifuatilia. Well, tuendelee kuangalia kwa nini tujifunze kuhusu upendo. Tunajifunza kuhusu upendo kwa sababu Mungu ana kibarua anataka atupe. Mungu, kwenye moyo wa Mungu kuna mambo anataka ayafix, kuna mambo anataka yarekebishe hapa duniani. Kuna mambo ambayo Mungu anatamani atafute watu wa kuyatatua. Matatizo ambayo yanawatesa watu wake. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni shida za umaskini, inawezekana ni shida za zozote zile ambazo nazifahamu. Lakini ili apate huyo mtu, Mungu anatafuta mtu mwenye upendo. Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza akamtumia kwa ajili ya kuhakikisha hayo matatizo yanaisha. Inawezekana hayo matatizo yakawa katika eneo la kidini, inawezekana hayo matatizo yakawa katika eneo la kisiasa, inawezekana hayo matatizo yakawa katika eneo la kijamii. Once au baada ya mimi kutambua kuhusu upendo na kuanza kutembea kwenye upendo, Mungu ataanza kunitumia katika maeneo mbalimbali. Nitakuwa na uwezo wa kufanya miujiza, nitakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile, iwe ni katika siasa, iwe ni katika nini, kwa sababu ninatembea katika upendo. Hivyo basi tunajifunza kuhusu upendo kwa sababu kuna kibarua Mungu anataka atupe. Ipo kazi ambayo Mungu anataka atupe. Lipo kusudi ambalo Mungu ametuumba kwalo. Kila mmoja wetu ana jukumu ambalo Mungu anataka ampe, lakini Mungu anatafuta mtu mwenye upendo. Mungu anatafuta mtu ambaye msukumo wa kufanya mambo yote ataufanya katika upendo, atakayeathiri katika maeneo ya siasa, atakayeathiri katika maeneo ya habari, atakayeathiri katika maeneo ya kijamii, atakayeathiri katika maeneo ya biashara, atakayeathiri katika maeneo ya entertainment. Kila sehemu ambayo ipo duniani, Mungu anatafuta viongozi, Mungu anatafuta watu atakaowatumia, Mungu anatafuta watu watakaotatua matatizo ya watu, lakini Mungu anatafuta moyo wenye upendo, anatafuta moyo ambao msukumo wa kufanya mambo mbalimbali ni kwa sababu ya upendo. Asante sana na nikutakie siku njema.